Kwa hiyo unatakiwa ufahamu watu tofauti tofauti, sio? Unahitaji kwenye network yako sasa, unahitaji kuwa na watu. Mwanasheria. Mama Simba alisaidika kwa sababu alimkimbilia mwanasheria, alikuwa hajui hata kampuni inaanzishwaje, sio? Unahitaji kumfahamu mtu wa benki, mtu wa fedha. Tuko pamoja jamani? Unahitaji mtu anayehusika na chombo cha habari. Unamhitaji kumfahamu mtu anayeweza kadili na masuala digital. Sasa ukifahamiana na mtu watu wa aina moja hailipi. Hailipi. Network iwe kubwa. Baadaye tutaulizana. Christina, unawezekana unafahamiana tu wale wauza samaki wenzako. Sawa eh? Mzigo utawalemea. Nani unamfahamu? Jambo lingine ni rasilimali. Unahitaji resources. Biashara haiwezi kwenda bila rasilimali. Nimetoa tu mfano mdogo wa simu. Sawa eh? Kwa mfano hao kina watu wazima tuwaache kwanza. Hao. Sawa. Matumizi ya simu ni makubwa sana, sio? Matumizi ya simu ni makubwa kwa sababu vitu vimehamia kwenye ulimwengu wa kidijitali. Wewe ukifungua sasa hivi watu kwenye status wanapitisha biashara. Huyu ameweka hiki, huyu ameweka hiki, sawa eh? Kwa hiyo kifaa ulichonacho ni rasilimali muhimu kwako wewe. Una gari ni rasilimali. Una kiwanja ni rasilimali. Si ndio? Tulipofika hapa tulikuwa tukapita hapa, mpiga picha hapo, jamaa akasema, "He, hawa mbona wana maeneo ya wazi huko nyuma jamani?" Sawa eh? Yaani mwenzako kashaona hii ni resources. Kumbe nikiwa na tukio naweza nikalifanya hata kule nyuma. Mwingine alipoona hapa anaona hii room ni rasilimali, sio? Unaweza ukawa na kiwanja chako ni rasilimali. Issue tu ni moja. Unaitumiaje? Unaweza ikabadilisha kwamba ikakusaidia. Kwa sababu hata hizi simu tulizonazo hazijatusaidia sana kihivo, si ndio? Kuna mtu anatumia simu yake, natoleaga sana mfano. Mama hawezi kufanya hivyo. Alima wewe unaweza kufanya. Kapiga picha upande huu wa uso. Kapiga upande huu wa uso. Kaimba wimbo wake kidogo, alafu anarusha kwenye status. Unauliza, huyu mtu lengo lake ni nini? Eh? Lengo lake ni nini? Halafu hapo ukikutana naye anakuambia sina wateja. Sina? Lakini status yake imetawaliwa na kofi upande wa kulia na kushoto na basi. Ni kwa sababu hajajua kutumia rasilimali alionayo. Full stop. Siku akijua kwamba simu yake ni rasilimali muhimu ataitumia effectively. Kwa sababu ndani ya simu yako kuna watu unao labda 200. Na kati ya 200 labda watu 100 wana smartphone na wana uwezo wa kusoma status yako. Ukiweka bidhaa yako wanasoma. Na the point is, eneo la marketing ni muhimu. Naomba niseme, unaweza ukaanza kutangaza kitu kuanzia sasa, lakini mteja ukampata baada ya miezi 5. Na watakuja kuuliza kile kitu chako kipo? Sawa eh? Wewe ukakatia tamaa kabla, ukasema kwamba mbona hawaji? Baada ya miezi fulani wanaanza kuja, aisee unalo, na wameiva sasa. Kumbe muda mrefu walikuwa wanakufuatilia na walikuwa wanakupima, wanasema huyu mtu yuko consistent, tusije tukafanya naye biashara akashindwa kufanya biashara, okay? Kwa hiyo lazima uone kwamba unapotangaza utumie vizuri, uwe mvumilivu. Mimi natumiaga kuna kitu kinaitwa, wangapi wanaonaga ubao wa ara? Kuna watu wanaonaga ubao wa ara, sawa eh? Ule ubao umenisaidia sana kunitangaza. Napataga kazi za hata za training. Unakutana na mtu huko mjini anakuambia ubao wa ara, najua unifahamu. Sasa wewe umenifahamiaje ubao? Umeonea wapi? Kwa rafiki yangu. Naomba namba. Kwani wewe unafanya kazi gani? Na mimi sikosei. Sisemi mimi ni mwalimu niko pale Mawenzi Sekondari, ananihusu. Mimi ni mtaalam, nafanya training, ofisi yangu iko sehemu fulani, njoo. Si ndio? Vile vile nafanya kazi serikalini kama mwalimu. Sawa eh? Kwa sababu gani? Ile kazi ya serikalini pia inanipa uhakika wa kwamba huyu hawezi kutoroka mjini. Si ndio eh? Usidharau. Inakupa msingi. Kwa hiyo naomba, rasilimali ni muhimu. Kila mtu ana rasilimali. Kwa hiyo tusipotezee, lakini kwenye eneo la rasilimali kuna rasilimali watu tulizungumza, lakini wewe unaiweka kwenye Jambo la mwisho ni mtu yoyote unayofanya kazi, unapofanya biashara, naomba hili la mwisho ni muhimu. Yale yote tuliyotaja hayana maana hapa ukikosea. Tunasema reputation. Reputation ni nini? Sijui Kiswahili chake sana, ndio maana nikaandika taswira yako. Reputation nini? Wanaojua? Brenda, utusaidie, ulishaenda nje nje sana, hebu tuambie. Ukiambia huyu mtu ni reputable. Eh? Sijui ni nini, lakini ninachosema reputable kwamba ni uaminifu, kuaminika. Nafikiri ni mtu ambaye anakubalika, ana heshima yake. Sawa eh? Yaani watu wanakuchukuliaje? Wanapata picha nzuri? We ni reputable? Sio kwamba ni mkopaji alafu tunaona mambo yako vizuri, tukikutaja mwingine, huyu jamaa unafahamiana naye. Ukiambiwa siku zote huyu jamaa unafahamiana, tegemea mawili. Na mdai. Na sio kumdai tu, mtu mpaka amesema nakudai ni kwamba umemsumbua, si ndio? Kama humsumbui hawezi kutaja. Wewe umemfahamia wapi? Kwa hiyo sasa usije ukaenda kumpump mapema, kwa sababu kuna tabia moja, namfahamu bwana anafanya hiki na hiki, msikilizie kwanza. Ile kile kidogo kizuri unachotaka kumwambia, nyamaza tu kwamba sasa tulia, kwa sababu kama amempiga yule na wewe unaweza ukapigwa vile vile. Tuko pamoja eh? Reputation ni sifa njema. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema sifa njema, sawa eh? Katika shughuli tunazofanya, naomba tuhakikishe tuwe tuna sifa njema. Sifa njema. Uwe mwaminifu. Kama umefanya promise, keep your promise, that's all. Na uaminifu naomba pia hata kwenye swala la muda basi. Sawa eh? Hapa imetushinda. Tuko pamoja eh? Uaminifu ile, kuwa mwaminifu. Ukishafanya hivyo watu wataacha, wengine watasema tutakuja kwa huyu kwa sababu huyo mtu ni mwaminifu. Sawa eh? Mzigo wangu nilituma au ulichelewa, lakini akaniomba msamaha na akafanya namna nyingine tukafanikiwa. Huo ni uaminifu. Usipokuwa mwaminifu utayafuta haya mengine yote, network yako itaharibiwa, kwa sababu una network kubwa, lakini watu wataeleza, watasambaza ubaya. Sawa eh? Tuko pamoja? Nimejaribu kuruka vitu vingine ili tupate muda kidogo, kwa sababu muda wetu umeenda. Nisingependa kwamba nini tumalize, tunywe chai, tutengeneze network yetu. Nimemaliza. Nawashukuru kwanza.
Na mada yetu leo ya kukuza biashara, sisi tuna business consultation team mahususi kabisa, na mimi ni mmojawapo kati ya timu ya kutengeneza wafanyabiashara. Kama tulivyosikia kwenye presentation ya mama, swala la mtaji limekuwa ni shughuli kwetu sisi wa Tanzania. Mara ya kwanza kabisa tulivyomuuliza swali alisema ulishuka kutoka mbinguni. Ina maana hakuwa anaelewa lilitokea nini mpaka akaukusanya mtaji, shughuli ikaenda mbele. Lakini pia alitupa historia ya taasisi za kifedha za huku nyuma zilikuwaje na kwa sasa hivi historia ikoje. Tuwahakikishie tu benki yetu kwenye business consultation ya wateja wetu, pamoja na kutengenezwa kielimu, lakini kimtaji tutakuumba, tutakutengeneza, tutakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kukupa mtaji. Lakini tukikupa huo mtaji, hakika hatutaacha kukusimamia, bado tutaendelea kuwa na wewe, tutakusimamia na kuhakikisha umerejesha vizuri na umebakiwa na sehemu ambayo imekukuza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo dirisha letu lipo, tusiogope kutembelea benki yetu. Lakini hata kama hujisikii kutembea benki, sio lazima. Ndio maana inaitwa team. Unaweza ukapiga simu, ukafatwa pale pale ulipo kwenye biashara yako, nyumbani kwako na sehemu nyingine yoyote ilipo. Benki yetu ina utaratibu huo wa kufanya bila gharama yoyote ile. Kwa hiyo ni fursa ambayo sasa hivi tunayo, na ni vizuri sisi kama wajasiriamali, sisi kama wafanyabiashara tukaichukua. Lakini tumesikia pia wamama, dirisha maalum lipo kabisa. Kama tunaona hata hapa tuna Akaunti maalum kabisa kwa ajili ya mwanamke, na kipaumbele cha mwanamke ni kikubwa zaidi kuliko vya watu wengine. Sijui labda ni kwa sababu za uumbaji na mambo mengine, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinafahamika. Kwa hiyo ni fursa ambayo mwanamke anayo ukilinganisha na makundi mengine. Urahisi wa huduma mwanamke unao, ni kweli kabisa, hilo halifichiki. Lakini hata miundombinu ya huduma mwanamke ni rahisi zaidi. Sisi hii akaunti ya mwanamke unafungua kwa shilingi 1000 tu. 1000 tu, ambayo sidhani kuna hata tukisema tuwafungulie wanawake wote hapa, hakuna mwanamke atakayekosa shilingi 1000 kufungua akaunti. Kwa hiyo kumbe hakuna chochote kitakachomzuia mwanamke wa Kitanzania kuwa na akaunti. Hii akaunti inaweza kukusaidia wewe kupata faida ya milioni 1 wewe utakapotokea umefariki, kwa watoto wako na familia yako itakayobakia. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, imetokea dharura, imetokea ghafla, umeondoka, akaunti hii ya mwanamke inaweza ikakusaidia wewe, familia yako ikapata shilingi milioni 1, na ni hapo kwa hapo bila maneno mengi. Lakini ni akaunti ambayo inaanza yule mwanamke ambaye tunasema wanajiita wao, ambao sisi hatuamini, mama wa nyumbani. Yaani anasema mimi ninakaa pale nyumbani, nalima mboga zangu, nina chapati zangu napika, ninauza maziwa, lakini mimi ni mama wa hapa nyumbani. Hilo neno wa mama anasema haliko sawa sana. Lakini kwa yule ambaye anaanzia pale nyumbani kwa kile alichonacho, hii akaunti inakutoa kukupeleka mbele. Ukitaka mtaji wa 100,000, ukitaka mtaji wa 200,000, ukitaka mtaji wa 400,000, milioni 1 na kuendelea, katika akaunti hii unapata. Lakini ni akaunti ambayo inatupa pia fursa ya kutengenezwa kibiashara. Tulisikia pia mama alitueleza yeye kwenye biashara alipita kule, alipita kule, alipita kule, alipita kule. Inawezekana ukapita sehemu ukakutana na mtu ambaye si sahihi, akakupeleka kwenye direction ambayo sio sahihi. Benki kupitia akaunti hii ya Superwoman inakupa elimu bora kabisa ambayo itakufikisha sehemu ambayo ni sahihi. Kuna wanawake wengi hawaelewi kitu cha kufanya ni nini, haelewi maana ya biashara ni nini, haelewi maana ya mtaji ni nini. Wengi kwa maisha tu ya kawaida, ukimuuliza vipi mama, leo tutakula nini? Anasema leo sijauza. Yaani mimi huwaga nikisikia hiyo statement nashtuka kwamba yeye akiuza tu anaweza akala, akiuza tu anaweza akatoa mchango wa harusi, akifanya mauzo tu ya chochote kwenye biashara yake anaweza akafanya lolote. Hiyo ni statement ambayo tumezoea kuisikia kwa wafanyabiashara wengi. Sijauza ndio maana sijaweza kwenda sehemu. Sijauza ndio maana leo tutakula tu chakula cha namna hii. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yeye hajaelewa, huyu mwanamke hajaelewa kwamba kile alichokiuza leo kumbe hakutakiwa atoe hata shilingi 5 kwa ajili ya jambo lolote lile. Lakini akaunti hii inakusaidia, yote uliyouza leo utayaweka benki, utapangilia kwamba katika hili nilouza leo faida nilipata shilingi 500, kwa hiyo sitatakiwa nile zaidi ya shilingi 400 na shilingi 100 niweke akiba. Lakini sisi tunakula, yani tunakula, unakuta faida ya hichi ulichouza leo ni shilingi 200, lakini umekula 5,000. Biashara imeondoka. Hakuna namna ile biashara inaweza ikasimama, kwa sababu hatujifunzi pia utaratibu wa kutunza fedha zetu bank. Kwa hiyo kwa mwanamke, Superwoman ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kutunza fedha zako, lakini kukupatia elimu, lakini kukupatia mtaji na kukusogeza sehemu ya tofauti. Lakini tumesikia wanawake siku hizi ni wamiliki wa vitu vingi. Tumesikia kuna mkurugenzi wa Gabriela Center. Tuna bima ya kukukinga na majanga tofauti tofauti yanaweza kutokea. Unamiliki hoteli, unamiliki kituo chako, unamiliki shule, unamiliki basi, usiliache tu likae kwa kihasara hasara. Tunasema kwamba leo basi limeanguka, biashara imeishia hapo. Leo hoteli imeungua, hata zile furniture tu huwezi kurudisha. Hapana, leo kituo kimepata dharura, kimebebwa na mafuriko na wewe ndio umeishia hapo. Tuna huduma ya bima benki ambayo inaweza ikakusaidia wewe mwanamke mfanya biashara kulinda kile ulichonacho. Umelima karoti zako, Usisafirishe tu kutoka shambani mpaka Kariakoo kirahisi rahisi hivyo, umefika hapo katikati lori likapata ajali, mizigo ikaishia na biashara ikaishia hapo. Hata bima ya siku moja benki na kukatia. Lakini uzuri pia kupitia hii akaunti ya mwanamke, hata kama wakati ule unahitaji kukata bima hauna pesa, tunakupa mkopo unaitwa IPF, Insurance Premium Finance, ambayo inakusababishia wewe ukakaa salama na mambo yakaendelea.